Na furaha undazidi pia kunenepa na uzondonda.
Kwako ndani ya boma kule kaizidishe mwanangu. Mimi nami hata ukipata mtoto wa kwanza akiwa kiume ambani yako kae.
Ni anji ambao kahenda vivi, lakini yuyu nidzona baha.
Mnapiga hatua hatua, mna machi mkisonga, mnafanya haraka. Mwenyezi Mungu amefanya wale wengine.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na yote nitakayopata baadaye. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuingia tu.
Kata, kata keki, kata, kata.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ngonzi Mwinga. Niko na mengi ya kusema kweli. Na nashukuru kwa uwezo wa Mungu ambao umetuwezesha kwa kufanikisha harusi hii. Siku imekuwa vizuri. Sikuwa na expect itakuwa hivi, lakini Mungu ni mwaminifu na ameweza kuifanyisha yeye mwenyewe.
Naitwa Britney Ndune na mara ya kwanza nilikuwa nervous, lakini venye masaa inasonga songa hivi na venye tumeanza hii shughuli nikaona hakuna kitu ngumu, lakini pia challenges ziko ni nyingi, but kwa msaada wa Mungu tumeweza kufanikisha shughuli hii hadi tumefika wakati huu. Yote ni kwa uwezo wa Mungu.
Pagumu ilikuwa ile mfumo wa kuozeshwa kwa njia ya ACK. Nimezoea sana PEFA na chenye nilikuwa najua nilikuwa nimefanya PEFA sana, nilikuwa najua tu about PEFA venye huwa wanaozesha, so system nilikuwa najua system ya PEFA, lakini SK imekuwa challenge kidogo juu nilikuwa na time fupi ya preparation, sababu nilikuwa kazi sana, nilikuwa busy.
Kitu ilikuwa inanipa hofu, like sikuwa najua hii siku like nitasimamaje mbele ya watu, how is it going to be, like nilikuwa tu na maswali mengi yenye sijui, sikuwa naelewa venye siku itaenda.
Kwanza kabisa ningependa kuambia waache uoga na wajipange tu kidogo. Hakuna venye utazipanga na pesa mingi ndio uoe. Hakuna. Ile kidogo yenye uko nayo na uko na mtu mwenye umemwamini, umempenda, peleke kwa wazazi, mjulikane na sheria halali ikuwe halali, protocols zifuatwe na Mungu ataingilia kati. Kitu kingine ni kumtegemea tu Mungu.
Hakuna kitu kisichowezekana, kila kitu inawezekana ukifanya uamuzi wa sawa.
Kwa majina naitwa Maureen Samson Mwinga, nimeokoka na mpenda Yesu. Na nashukuru Mungu hata kwa kwanza kwa vijana hawa kwa ajili ya kutuheshimu, maana mtu kukufata na kukwambia umsimamie katika siku yake hii ambayo ni ya muhimu, hiyo inahitaji neema na kibali. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wao kwanza kutupa hiyo nafasi hiyo.
ya kwamba sisi pia tukawe washauri wao katika haya mambo ya ndoa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu wamekuwa wazuri na wamekuwa watiifu katika mambo yote ambayo tulikuwa tumewashauri. Basi tunaona Mungu ameweza kutenda mpaka leo tumefika hii siku ya leo, ikiwa siku imefana sana, na pia tunazidi kumshukuru Mungu. Langu tu ni kuwaombea maisha mema katika maisha yao na wazidi kumtegemea Mungu. Mungu ndiye tegemeo ya kila jambo. Mungu ndiye tegemeo kabisa.
Kwa majina naitwa Samson Mwinga. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi, lakini naishi pale Utange. Kusema kweli juu ya harusi ya Emmanuel na Mbetsa imekuwa hatua ndefu, lakini hawa vijana wamemtumainia Mungu, wamemtegemea Mungu, na katika upande wa imani tunasema ya kwamba vijana hawa wameshinda kwa sababu wametaka kupatia wazazi wao heshima. Jinsi wewe kijana unavyochangamana na vijana wenzako, unavyochangamana na kanisa, unavyochangamana na community, utakuta kama wewe ni mtu ambaye unachangamana vizuri na community, unachangamana vizuri na kanisa, unachangamana vizuri na majirani, utakuta kwamba jambo kama hili linakuwa jepesi sana, kwa sababu watabeba msaada wako, yani watabeba vizuri sana hii shughuli na ifanikiwe vizuri sana.
Hello, smile, smile. Ah.
Sikia hiyo harusi nzuri yake Emmanuel na Britney, vigelegele basi. Sikia sauti ya Tom 002 na mtoto mwaminifu Brian Mwinga. Mola wetu mwema, twakushukuru siku ya leo, umetujalia afya njema na heri. Siku tuloisubiri hivi sasa yatimia. Mwenye lake sasa abaki nalo mwenyewe. Manu wetu hivi leo anang'ara ng'ara jamani, na ua lake zuri si mwengine ni Britney. Tamanio la moyo wako Manu kweli umeshalipata. Hivi ringa naye kweli huyo ndiye wako sasa. Hata wazazi baba Julius Mwinga na mama Janeti leo wasema karibu mkaza mwana nyumbani. Dada Sophie, Masi, Sara naye Naomi wafurahia, wamepata wifi si mwingine kweli ni Britney. Shangazi Sophie Mendara naye we mwaziwe wampa pongezi kwa hatua nzuri muloitimiza watoto. Manu sasa ringa ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza cheza naye.
Napenda kukushukuru hata kwa ajili ya siku ya leo ambayo kwayo tulitazamia na kuipanga na hatimaye imefika. Na zaidi ya hayo yote, kwa wageni wetu ambao wameingia katika boma hili katika hali ya usalama, na kwa ajili ya shughuli ambayo iko mbele yetu, na kuomba ewe Baba ukatuongoze, mazungumzo haya yapate kibali chema na hiyo ya baraka kwa watoto wetu ambao Baba wananuia kuingia katika ndoa yako takatifu, ili Baba baraka za wazazi ziambatane na baraka zako kwa ajili ya familia ambayo wataenda kuianza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Kabla labda hatujaanza ama hatujafarikiana, nataka nichukue nafasi hii labda kumsihi mwanangu tu ambaye ni mkwe wangu atupe nafasi kiasi kuendelea, hatimaye tunaweza kumruhusu kuwa nasi.
Karibuni.
Huko mnyamale kuko.
Kama mwenzangu alivyotangulia kusema na kuleta hiyo sehemu ya kwanza, hii ni sherehe na ni harusi na ni furaha. Kwa hivyo tunatarajia amani pamoja na mshikamano wenye kuelewana. Bwana asifiwe. Na ili tuingie katika sehemu yetu ya pili ya kuingia katika hali ya maoano na wazazi kunena, maana tumesema hatutachukua zile kawaida za kirabai na kimila kumbariki na kuhasa, lakini zile hatua ambazo wazazi lazima kuna maneno yatatamka, hayo ni sharti kwamba tuweze kuyafuatilia.
Kuna
Maana hii unaona, lakini utangaze
Huiona.
ni mfumo
Harusi mnayo hamnayo?
tunayo harusi na leso. Sasa naona mkwe wangu sasa umenifanyia jambo ambalo sasa naona sasa tuko sawa, tunaenda pamoja. Haya, nataka sasa niingie katika sehemu ile ya pili ili nimlete mzazi aje afanye jambo lake la kuwabariki kiasi, lakini sasa naye hataweza kuja mpaka sasa kuwe na zile kajama zile. Tumesema hatuna ule utaratibu wa kikamilifu, lakini kajama ni muhimu.
Hii ndio kazama yehu mai kwa ajili hiyo ndo kazama yehu hiyo kuja nayo
Hii ni kazama nenga kuzibokera. Haya, bado kazama ya viri nayo hunaitarajia huibokere.
baba.
Haya mwanangu, haya na wewe kazama hino mwenga hino na sola leso sola mkweli sima kama baleso mtawe.
Shemeji yangu angalie dadangu ambaye ndo yuko tayari kumuoa, kwa ni ndugu zangu. Karibuni.
Akimkosa
Akimkosa tuna faini 1000. Karibuni. Hawa ndo madada zangu hawa nimewaletea.
Haya, hapa kwa huu mji wa dada ni wengi, wadada ni wengi. Kwa hivyo mzee wangu naangalia yule wako, natuambia huyu ndio wangu, vile vile tu nenda kamguse, alafu tuambie huyu ndio wangu. Vigelegele basi.
Piga picha.
Haya, amegusa.
Ashagusa.
Kama si amefungua mwingine basi sasa.
Kamisi mmanyi. Imana weza zagbatsa gore misangari zimkosi.
Amepata.
Tunayo harusi tunayo, asante Bwana.
Aweze kunena maneno ga baraka ana ehu ili adzamupa baba aweze kukala maisha bado gandakala gana baraka na achinena ao na sisi wanjine hose hundakala hudzinena maana huvamwenga kahi za ulimwengu wa Mulungu. Alikwe Jesu. Karibuni avyazi, msikire huru vyomuhenzavyo, kama mtahenza eme ndo mnene apige magoti alale. Sasa uhuru ni wenu. Mtahenza umbole kwenye ndo mnene hende sikiza sauti. Sasa sisi kuinjirira
Tunayo hatuna?
nayo.
Basi sina manji ga kunena, namanya kashikala ni muhi be kuna mizi. Kawima wenye kare hache bila mizi ambayo inatenda huimiza. Kwa hivyo naye msena namkusa kala aseye wanauye msuwala naye msimurichenze agombe meri mahaha virero kahuhasa sababu kunaye awe hata nikuva ushauri tu maneno meri mahaha. Tunashukuru adzihutunza hata siswi wala kakahuaibisha hatua za njira za sawa.
Namlamusa kwa jina la Yesu.
Amina.
Namshukuru Mulungu siku ya leo nina furaha nyingi sana mwangu moyoni kwa ajili ya mwanangu ambaye yunombola mudzimu wenda mudzi mwingine. Nazidi kushukuru kwa maana ni anji ambao kahenda vivi, lakini huyu yudzona baha ahende vivi yokala ende akapate nyumbaye. Ni kwamba ninashukuru kwa gosini gago, sina manji. Mulungu azidi kugabariki na kura tuendako Mulungu azidi kukala umenga naye kwa gago machache Mulungu agahase.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe. Alikwe tena Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Pia mimi ni mzima siku ya leo na pia ninayo furaha. Mimi kwanza kwa majina yangu naitwa Shilumwa toka Kizingo Chonyi. Chonyi ndiko alikozaliwa huyu. Huyu ni mdogo wangu, mimi ndo ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilialikwa harusi nyingi hapa, lakini zilikuwa ni za kuja kupokea. Hii ya leo niliyoalikwa ni ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika maandiko ama kwenye kitabu chetu cha Biblia kinasema ya kwamba ni heri kutoa kuliko Bwana Yesu asifiwe.
kupokea.
Mbona mwacheka? Na ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki niseme mwingi wa maneno, maana ningenena mengi, lakini kuna vipengele vipengele ambavyo nimeambiwa nivifuatilizie, kwa sababu huku ni tofauti na kule kwetu, si ni kweli? Maana ingekuwa kuna ile ruhusa ya kwetu niseme vile kikwetu, basi tungesema mengi mpaka tukasema laenda ukaeno harusi ingeondoka kwa makubaliano na maelewano. Amen.
Amen.
Mimi nataka niseme mkwe wangu ni yupi? Mzee zangu mimi ni yupi hapa? Simama na miguu yako. Na mkeo unayemuoa ni yupi? Shike mkono. Sasa asanteni. Ukiwaangalia bado ni watoto wadogo, sawa? Sisi tumezeeka. Mimi unaye niona hapo mkwe wako na watoto 9 na wajukuu 9. Si unaniona? Lakini ukiniangalia nafanana na wewe. Eh? Kwa karibu karibu na wewe, sio naweza kuwa pamoja kama ni ndugu yangu. Ama naweza kataa.
Kabisa.
Tunaweza ambia yule pengine ni mtu na ndugu yake, lakini ni mkwe wangu. Mimi nasema ni asante. Huyu mkwe wako wa kike mimi ndio nimemlea huyo toka utoto wake kuzaliwa. Huyo ungemuitaje sijui huyo mamake huyo wakati huo ungemuita nyanyako. Sasa huyo nyanyako alipomwacha huyu alikuwa bado ni mtoto mdogo, mimi nikamlea vizuri mpaka mzee pia naye akaja akaondoka, amebaki yeye na mimi na wenzangu. Lakini twamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mbali nimetoka naye na sijauona ubaya wake, maana angekuwa huku anakoishi alikoolewa, basi ana utata fulani, ningekuwa nimeletewa ripoti na huyu shemegi. Shemegi tumependana mpaka leo, na mimi nakwambia umeingia nyumba nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mama, nataka nikwambie hii, mama yenu huyu aliyemzaa sijamsikia na lawama yoyote, na hata kule mnakoenda nyinyi, ndeni mkaingie ndani ya nyumba, muijenge nyumba. Kuna maandiko hapo ukiyataja mtacheka tena, lakini sitayataja, maana anataja sijui mwanamke anayetengeneza nyumba yake hivi na hivi huwa anaivunja mwenyewe, si ndio hivyo hivyo? Usije ukaenda ukaivunja mwenyewe huko, nenda ukaijenge kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa mama, eh? Nataka ukifika kule uwe mfano mzuri kupita huyo mamako. Heshima yenye na mamako hapa ndani ya boma kule kaizidishe mwanangu. Mimi nami hata ukipata mtoto wa kwanza akiwa kiume ambani yako kare na zana mbuzi kare fune msuzi, eh? Si ndio mama? Nakuombea safari njema, uzuri utupu, mzee nawe. Sitaki nikasikia kwa yako kwa nini mimi ni mkali kupita wale wakali. Ni akija kiniambia mjomba, yule mtu basi kumbe wako namuona ni mzuri, tabia yake ni hii. Nikija mimi mzee, shauri yako. Lakini isiende ikafika hivi. Watu husema mzungu wa usungu ni uhambalao. Amen.
Amen.
Na ukahambale vivi hazeya hazamimi hazeyo sheme mjini na mjini na mjini na mjini na mjini mpaka ile meza tu izunguke izunguke na watoto wenu mpaka ijae.
Na uhambale.
Kwa jina la Bwana mbarikiwe wanangu.
Amina. Na uhambale, na uhambale.
Mnenda vamwenga na mkajenge nyumba yenu, na mkijenga tuta sisi nasi hundakala hundazidi kala na furaha, hundazidi pia kunenepa, na huzondonda kidogo, lakini hundasikira tototo sana. Heshima ambayo mzihuwa beni ya chache sana, muzivumurira tifika wakati okala kuzikusanya vamwenga mpaka nasi hunona raha vile. Kwa hivyo msende vunza zwane haya bawe simachamba wafundishwa zeko nyumbani kwenu mayo ungaheshimu mlumeo ambacho mundaambirwa zaidi kanisani, lakini mino sino tu hundamuhenzera Hunavoyera maisha madzo, ukabarikiwe sana. Sikira mama. Dadi, mcha huyu ni nduguyo. Na wewe wenye ndevu. Sawa? Kaza mfahau. Mambo manji vago vivo hunamaya mu ndugu. Mana kala yawe Julius Komborere, wawe ngere Komborere. Vyala baba. Naoni tuna nduguye kabisa. Na vivi kudzimuunganisha mwimwi, here mudzivyo mwakudze nye muchamba sisi humuhendzana. Na k'ahuhendzere kumugwaga. Kala muhendzana sena, enderani vivyo na hutuweni step ii na ii na ii na ii mpaka kufikira wo wakati, basi Mulungu aenderere kuhubariki. Na mudziturizira mpaka ifika rero ni siku ambayo sisi be hunanena gago, k'ahundagwira rira kaha kuhaswa kuhendadze kwa sababu kunapfa, akulume bado, wala kukala be unatamka maneno magumu. Ni kucheka kwaye baba, haya. Dadi, haya, hunahukubali na roho safi kabisa. Hunavoya Mulungu akubariki. Na abariki ndoa yenu. Sawa. K'ahuna manji sana, mukaishi. Yo nyumba ibarikiwe. Kwa gago machache sena, basi Mulungu aendelee kugahaza.
Tunayo ama hatuna?
Siku mbidzo kisha ambayo ni siku ya furaha sana.
Amina.
Ichikala idzireha familia mbiri vamwenga kwa makusudi ya vijana ehu ambao anenda katika fungu ya machero. Rangu ni kuwapongeza azazi kwa upande wa bibi harusi, adzihup'a dheri, yaani adzihup'a furaha bomu, adzihup'a mche, na adzihup'a dziko. So, hunashukuru sana kwa sababu adzikala anahup'a umwenga wa furaha. Na huna furaha sana kwa sababu sisi ambao hukudza kula kwa mulume, hunoka baba, huchikala hunoka huna raha, huna raha hukupata mche, si ndio? Baraka ambazo zona rero baba, iba huchuka. Zienderere vivyo vivyo zizi baraka zizi, na huzidi kukala na furaha kahi za maisha ga kwenu. Bwana asifiwe.
Amina.
So, hunashukuru sana kwa kupokea tototo, hunashukuru sana kwa kuhup'a baraka zizi, hata hunenda kwehu, lakini hunenda na baraka zenu na furaha bomu sana. Kwa vivyo azazi pamwenga na tsangazimi, pamwenga na ajomba, pamwenga na majirani osi ambao baba hiva, hunamba Mulungu ambariki sana.
Amen. Mimi ni muvyazi wa bibi harusi mtarajiwa wa machero. Ndiye mut'u muhoho. Ni chizhanda cha ye mutumia sana. Kwa hivyo, nahendza nishukuru kwa sababu ya nafasi hii na ureri uu.
Kwa madzina nehiwa Nancy Chirindo wa Saha. Vava ni nyumbani. Bibi harusi mtarajiwa wa machero ni mwanangu, ananiita mimi shangazi. Na navoyera sherehe mbidzo. Mulungu arihoandza nasi kula mwandzo, aweza kumwiha na huchimona kahi za sehemu zosini zizo, wahubeba kahi za kila chipindi, mpaka kufikira hii siku ya rero, na hunazidi kona mukonowe uchizidi kuhubeba.
Namshukuru Mungu ni mudzo kwa mut'u huu, unanipigania, ninjira mlangomona, unaona ya chini piganira. Kwa madzina, naitwa Judith Kudla Mwinga, nichikala ni tsangaziye bibi harusi mtarajiwa. Karibuni
harusi. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mama Tonzoka. Kaka yangu. Mama ametoka hapa. So, huyu ni mwanangu. Na ninafurahi kwa sababu ndugu yangu amekuwa karibu sana. Mbali na udugu kuna urafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa Kufanikisha shughuli hii. Nampongeza bwana na bi harusi kwa ushindi wao na wazazi kwa kuwalea vizuri.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naitwa Elias Lwambi. Bwana harusi ni kakangu mdogo.
Amen.
Yesu asifiwe. Nami kwa majina ni William Katama na nampenda Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Amina.
William Katama huyu ametoka kule Ribe, sehemu za Mwakirunge. Waweza kuwa na swali sasa, nimekuwa kwaje? Amekujaje hapa huyu Mribe, amekujaje hapa? Nimekuja hapa kwanza kwa kushukuru sana watoto wetu na ndugu zetu. Kwangu mimi sasa ni ndugu zangu nyinyi. Shimize chene lokolo manyumba.
Hivyo kare.
Manyumba. Mimi nimeoa boma hili au nahusika na boma hili. Mzee sikumtaja na jina, ni mkwe wangu. Na pale mama naye ni mkwe wangu. Kwa hivyo nikiwa hapa nimekuwa mtoto katika boma hili.
Amen.
Ndio sababu mnaniona hapa Mribe huyu. Mribe huyu ameoa, hebu asimame kule aliko pengine. Yuko nje. Haya basi. Yeye ndiye alinifikisha katika boma hili. Na ninashukuru Mungu ya kwamba sasa nimepata mwenzangu. Kwa hivyo ndugu yangu Manyumba,
Tunayo hatunayo.
Manyumba, karibu sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sitaki nizungumze mambo mengi sana, lakini kupitia kwake nilibadilishwa majina. Baada ya William Katama kaitwa Baba Kembuche. Na sasa kupitia kwake nikabadilishwa jina jingine ni Thomas. Hayo yote ni baraka amepata katika nyumba hii. Kwa hivyo Manyumba, karibu katika boma hili lenye upendo na lenye kumheshimu Mwenyezi Mungu. Wameniunga mkono katika huduma yangu. Kwa huduma yangu mimi ni mchungaji. Na nikikaa hata pale kesho, nikifika yule mchungaji atakayewaoza akiniona ataniambia sasa nifanye nini hapa? Ruhusa nishampatia. Nilimpatia tokea jana, tokea juzi.
Asifiwe.
Amina.
Nami namshukuru Mungu kwa jina ni Irene Katama. Hakavyo sisi. Lakini mimi nilivuka kaenda ana Mwambura. Mahali niko ana Mwambura. Kwa hivyo kwa wazazi wangu, pongezi sana dada, shemegi pongezi. Hii daraja ambalo Mungu amelikubali na tunawakaribisha. Mawaidha tumeyapata kwa wazazi na kwa wajomba, na zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Mulungu ahaswe.
Amina.
Mimi nahiwa Erastus Gonzi Mwinga Saha. Akamona hwabwenga hosini. Mukabyo kamili. Kisha nibe Mwinga.
Na Mwinga ni mimi baba.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa umwenga ambao unazidi kujenga. Na nahenza henderere kujengana vivyo na uweze kwenda mbele, akavyo ende mbere.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni Agnes Chombo. Baba ndiko ni mkaza Gonzi. Mimi na minalaka.
Haya.
Lakini akavyona mpaka fiti. Ye Gonzi kwa kweli ni mkulu wangu. Lakini sha ndiye mlume wangu kanile Mwinga.
Haya.
Kagude mbarikiwe.
Amina.
Wale bwana harusi ni mtoto wangu, mimi ni shangazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wendara wamwitaje? Wendara.
Wendara ni mama yetu.
Wamwitaje?
Mama yetu mkubwa. Mama yetu mkubwa.
Hajui?
Ni mama yetu mkubwa.
Mama yako mkubwa. Mimi ni mdogo wa Wendara watoka Ntoke. Naitwa Maku Wechula. Inaitwa Joyce Maku Zoka. Zoka ni babangu. Mamangu alitoka hapa akaolewa huko na Zoka, akazaa mimi, akamzaa huyu. Kwa hivyo hapa tuko kwa mjomba yetu ambaye alizaa huyu. Kwa hivyo huyu ni mkoi wetu first cousin. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu nimeokoka.
Amina.
Kwa jina ni Grace Lwambi. Bwana harusi ni shemeji yangu. Mume wangu ni Elias Lwambi. Mungu atubariki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi kwa jina ni Hannington Mwinga Saha. Hannington Mwinga Saha ni mdogo wa Wallace Ndune. Watu wanasema kama hangetoka kile kimila, singetoka kutoka kwa mamangu. Kwa hiyo mimi kama ni mchezaji wa mpira ningekuwa namba 9, maana ninayemfunga ni huyo wa mwisho ambaye ni yule msichana amesimama pale. So nikitoka mimi anakuja yeye na anafunga na akasema vimetosha, sema amen. Chembechembe za unyenyekevu, ananyenyekea, huwa yuko pale chini anangojea kuinuliwa. Kwa hivyo usijisifu kwamba huku ulikuwa unakunywa chai ya maziwa. Kunywa hiyo rangi basi mpate maziwa, useme vimefanana na huko kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwanangu pia, huyu ni mkeo. Huna wa karibu nawe duniani hata mbinguni ni huyu. Mwingine ni yule ambaye sasa anasimama kama nguzo yenu ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimuita Yesu katikati yenu nyinyi wawili, watatu wenu atakuwa ni huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So huyu Yesu awe msaada kwa ndoa yenu. Asante Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Tunashukuru.
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Kwa pendo lako,
kwa pendo lako, kwa pendo lako, kwa pendo lako.
Ni haleluya.
Ni haleluya, ni haleluya, ni haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Bwana, tumeona uwepo wako katika mkutano huu. Bwana, tumeshuhudia amani yako katika mkutano huu. Bwana, tumeshuhudia neema yako takatifu katika mkutano huu. Tazama Bwana wangu, wakati una majira haya Bwana, tunakuinua juu kwa sababu umekuwa mwema katikati yetu Bwana. Umetutangulia Bwana katika kila jambo ambalo Bwana limeendelea katika nyumba hii Bwana. Umoja ambao Bwana umeuleta katika nyumba hii Bwana ukaendelee katika nafsi zetu, hata sisi Bwana tunapotoka na kuingia katika miji yetu, wacha Bwana ukashughulike pamoja nasi, zidi kunena miujiza Bwana kwa njia wote. Tunabarikisha harusi hii mikononi mwako, tunaiweka mikononi mwako Bwana. Waharusi wetu tunakabidhi mikononi mwako. Umewatunza Bwana tangu walipokuwa wadogo mpaka kufikia wakati huu Bwana, imekupendeza kwamba Bwana wakaweze kutuunganisha jinsi tulivyo. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini.
Amen.
Usiogope, sisi wazazi tushakubali mtwae kwa marehu hiro. Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza, cheza naye Britney usiogope, sisi wazazi.
Harusi tunayo, asante Bwana. Harusi tunayo, asante Bwana. Tunayo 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 harusi tunayo, asante Bwana.
Inapendeza jameni, vigelegele basi. Harusi tunayo hatuna? Huyo hapo kwa meza. Please.
Nimekuja na neno moja ni asante. Nimekuja kwa shukurani Baba, asante.
Asante. Tujumuike pamoja, tujumuike pamoja. Huko nyuma nyuma.
Nashukuru.
Njoni huku, njoni huku. Nifuateni mimi.
Nashukuru.
Ni pole pole tu. Njoni pole pole.
Bali umenitoa. Baba umepigana kwa
Harusi.
Tutatoshea.
Ni huruma imenibeba.
Haya, tujipange. Best man, best man. Best man na best lady. Tuwapange. Tuwapange, tuwapange, tuwapange.
Ni rehema imenibeba.
Na tujue wale wengine wataingia gari gani. Mtuongoze, wengine wanaingia gari gani? Mlango huko. Asante.